Kae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka ya Bwana ninyi wote mnaomtegemea na kumtumikia. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Nitakapokuwa E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri wanakamilisha. Wakiwa wanakamilisha, mwenyekiti, kuna wale wachache ambao tunaweza kukabidhi vyeti vyao vinakamilishwa. Sasa basi zoezi hilo likikamilishwa, tuweze kukabidhi zile hati zao maalum katika uchangiaji huo ulioendelea na unaoendelea. Lakini washukuru sana wapendwa kwa kuwepo kwenu katika jambo hili kubwa la mchango huu kwa ajili ya kanisa letu, nyumba ya Mungu ambayo tunaijenga mahali hapa. Mliotoka karibu na mbali, Mungu awajalie sana baraka zake. Lakini kipekee Mheshimiwa Kamishna, tumefurahi sana, tunakuona tu kwenye mitandao humo na kukuona leo hapa tumefurahi sana. Mungu akubariki katika majukumu makubwa ambayo serikali hii imekupatia ya kuendelea kutunza kipekee nguvu kazi hiyo ya jeshi letu katika utendaji wake mzima. Mungu awabariki sana. Tunaishi kwa amani tukitumaini nyie mnafanya kazi usiku na mchana. Na tunakushukuru tena mwinjilisti Dr. Mhada, tumefanya kazi kubwa kutuunganisha sisi sote hapa na kazi hii inayofanyika. Kwa kweli tunajua wewe na watoto na wajukuu na sisi sote tumeunganika katika jambo hili, na hakika ni kazi kubwa ambayo Mungu wetu anakutumia kwa vipawa vyake mpaka wakati huu, na Mungu akuzidishie vipawa hivyo. Na wale wote mliofika vikundi vyetu vya kwaya, asanteni kwa kuimba vizuri. Mungu azidi kuwabariki sana katika huduma yenu ya uimbaji kila sehemu. Kwaya zote ziliimba? Kuna kwaya ambayo haijaimba? Kwaya gani haijaimba? Kwaya yangu ya Kilapura haijaimba? Haya, imbe kwaya ya Kilapura. Machemba. Nyingine tutaendelea kuimba tukiwa tunaendelea na ule utaratibu mwingine, lakini kwaya ya Kilapura imbe tafadhali. Nakaribisha. Nimeiona ile pale nyuma. Karibu sana.
Tunakushukuru sana Baba Askofu. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana. Mheshimiwa Baba Askofu, niseme kweli imekuwa siku ya neema sana. Kwanza kwangu binafsi kupewa heshima ya kuongoza shughuli iliyobarikiwa kiasi hichi, ikiwa na viongozi wazito wa serikali, lakini pia ukiwepo wewe kiongozi wetu wa kiroho, baba yetu askofu. Kwa kweli nimefarijika sana na mshukuru Mungu sana. Asanteni sana. Shughuli yetu imekwenda vizuri sana. Imekwenda vizuri, lakini nirudie kutoa pongezi kwa wale wanakamati ambao wamefanya kazi hii kwa takriban zaidi ya miezi miwili, wakisumbua watu kila siku kwa simu, kila saa, kila sehemu, mpaka tunakuja. Jana Arusha kulikuwa kuna sherehe ya Dr. Hussein Mwinyi, binti wake anaolewa na kijana wa Kimasai. Kwa hiyo jana tuliweka historia watu wa Arusha, tulioa binti kutoka Zanzibar, na tulikuwa na Dr. Hussein jana Mount Meru mpaka saa 6 usiku tunaserebuka, na yeye akifurahia kwamba binti yake ameenda kuolewa na Wamasai. Kwa hiyo jamani, na wengine ambao bado Wamasai wako wengi vijana imara sana. Kwa hiyo watu wa Pongwe, watu wa Tanga, watu wa Pwani, karibuni sana Arusha, karibuni sana Umasaini. Tupo tayari muda wote. Kwa hiyo wakati nakuja tuliangalia na mimi nikajiridhisha kwamba kazi hii ilikuwa imeshakwisha kabla hata hatujafika hapa. Lakini tumefika leo, Wanapongwe wakaja, ndio waliotuanzisha shughuli yetu na wakasimama kidete sana kwa shughuli ambayo tumeifanya kwa siku ya leo. Hela ambayo tumeweza kukusanya kwa siku ya leo hapa, maana ya cash na pledges, imefika shilingi 12,906,000. Shilingi 12,906,000. Lakini cash ambayo tunayo mkononi, na najua tuna ulinzi wa RPC, kwa hiyo sina wasiwasi kutaja, ni shilingi 3,554,400. Shilingi 3,554,400 ndio kesha ambayo tunayo mfukoni. Na nimewakumbusha RPC kwa hapa, msije mkajaribu chochote. Lakini pamoja na ahadi ya vitu ambavyo tumeweza kukumbuka haraka haraka kwa kamati yetu, ni mifuko ile ya simenti ya mainjinia wetu na RPC wetu, imekuwa mifuko jumla ya simenti mifuko 325. Ni mingi sana, tunawashukuruni sana sana sana. Sasa nije kwenye kazi ya kamati. Na mimi ni mwanakamati, lakini rafiki yangu Ima akasema taje kwanza ya kwako, nikasema nitaharibu sasa ladha ya kamati, ya kazi nzuri ya kamati. Lakini mimi kwa sababu kama mwenyekiti Nilipewa jukumu pia la kuandaa kitoweo. Kwa mimi kwa hapa Pongwe, mimi nina shamba jirani hapo Handeni. Kwa hiyo niliwaambia Ima, kwa Kimasai ukimpa mtu heshima unamuingiza kwenye zizi, unamwambia kagua. Kwa hiyo nilimwambia Ima akakague. Kwa hiyo kitoweo chote kitakachotumika leo hapa kimetoka shambani pale Handeni. Karibuni sana. Karibuni sana. Lakini kwenye hili la kazi kubwa ya kamati, mchango wangu mdogo kwenye kazi hii ya kamati ni shilingi milioni 5. Nasema mdogo kwa sababu mtasikia kazi ya kamati. Kamati imefanya kazi kubwa sana. Kamati imeweza kukusanya marafiki zetu 83 kwa idadi. Watu 83 kwa idadi. Watu wako Dar es Salaam, watu wako nje ya nchi, watu wako sehemu za kila kona za nchi yetu. Kwa kazi ya kamati, jumla ya kazi ya kamati ambayo ndio nimepewa heshima ya kuitaja hapa, ndio nimepewa heshima ya kutaja kazi ya kamati. Kazi ya kamati hii ambao chanzo chake ilikuwa ibada ile ya chini ya mti ambako watu waliona Dr. Mhada na washarika wanasali chini ya hema la plastiki, wakatoka hapa Pongwe wakaenda Dar es Salaam wakafanya kikao, na leo ndio imefikia tamati yake. Kazi yote ile tangu siku ile mpaka leo, kamati kwa ujumla wake tunatoa shilingi milioni 100. Kamati kwa umoja wake pamoja na kamishna wetu Mama Kaganda na wengine ambao sitawataja hapa, kwa ujumla wake tunatoa shilingi milioni 100. Kwa hiyo jumla kuu ya harambee yetu ya leo ni shilingi milioni 112, shilingi milioni 112,906,000 na mifuko 325 ya simenti. Baba Askofu, wakati unaweka jiwe la msingi ulisema kawaida mnaweka jiwe la msingi wakati watu wakishafikia lenta, lakini tunakuhakikishia kwamba vifaa vyote vipo na kanisa litakuwa tayari muda sio mrefu. Baba Askofu, nikuhakikishie tena mbele ya usharika, mbele ya wachungaji, kamati iko imara, fedha zimechangwa, vifaa vipo, na karibuni tunakuomba kiwanja chako cha Pongwe ujenge haraka ili na wewe uwe msharika kwenye mtaa wetu wa Dayari. Karibu sana Baba Askofu. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana kwa siku ambayo imebarikiwa sana. Mbarikiwe sana na Mungu na asanteni sana na washukuruni.
Jamani, ukiwa na wenye viti wenye nguvu hivi, naomba usharika usimame tukipokea mchango huu kutoka kwa mwenyekiti. Wale wa mapambio wananiangusha hapo, hebu imba pambio mara moja tukipokea heshima hii. Mheshimiwa mwenyekiti na kamati yako nzima, Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri mliofanya. Mbarikiwe sana. Asante. Wa kufanana naye. Mbarikiwe sana. Asante. Wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana naye. Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye. Ngoja tunishike niombe. Anatosha, anatosha, hakuna wa kufanana naye. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, tumeshaombea matoleo ya siku ya leo.
Lakini tukiwa tumesimama, niombe tutulie tunapopokea toleo hili maalum kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, ili tuweze kumwomba Mungu. Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba yetu wa mbinguni, sifa na tukuzo tunakurudishia kwa kuwa unastahili. Sante kwa ajili ya watoto wako uliowagusa, kamati hii chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa mbunge wetu Frederick Lowassa ambaye amefanya kazi kubwa, na hawa waliopo hapa kusanya kiasi hiki cha fedha kwa ajili ya kazi yako ya kujenga kanisa mahali hapa. Asante Bwana kwa ajili ya wema wako. Tunaiweka wakfu kazi hii sasa ikaanze rasmi, ili mahali hapa pakajengwe kanisa zuri. Tukushukuru wewe. Mawazo yote, michango yote, ahadi zote, e Bwana kafanikishe hayo yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kila mmoja aliyetoa asione kupungukiwa, bali azivune baraka zako kila itwapo leo, na sisi sote tukushukuru wewe. Asante kwa neema yako unaotupa kila itwapo leo. Katubariki hata tutakaposafiri. Wanaosafiri kuelekea maeneo mbalimbali wafikishe salama, ukiwakingia hatari na ajali njiani, wafike salama wakaendelee kukutumikia. Jina lako litukuzwe wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae. Na sasa nirudishe mchango huu kwa mwenyekiti, maana huu unaingia kazini kuanzia kesho. Kazi ianze. Mungu awabariki sana. Asante sana mwenyekiti, asante sana. Bwana asifiwe. Jamani, tunamshukuru Mungu kwa wema wake huo. Niendelee kuwapongeza. Na niwapongeze, umesema vizuri mwenyekiti hapa kwa sherehe ile ya jana, kwa kweli Wamasai mmetisha. Kwamba wamebibisha hodi nyumbani kwa rais na kupata binti kule, sasa yuko kule Arusha. Tunawapongeza sana na tunapongeza pia familia ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar kwa basi kuungana na wenzetu kule Arusha. Tunawatakia baraka za Mungu. Sasa kwaya zetu tutaimba kwa kupokezana, lakini itaanza kwaya hii. Mkuu wa jimbo utuweke ule utaratibu sasa wa kutoka, wengine wakabadilishe mavazi ya ibada na wazee wa kanisa, lakini kwaya zetu zikiimba kwa kupokezana na ule utaratibu wa hapo wekwe vizuri. Lakini ile sehemu ya mwisho niombe mwenyekiti, tuna vile vyeti vya kukabidhi, nafikiri ingefaa kukabidhi sasa kabla kwaya yangu haijaimba. Kwaya yangu isimame pale pale. Niombe tu mwenyekiti tafadhali sasa ufike hapa. Basi
Kwa ruhusa yako Baba Askofu, kamati iliandaa vyeti vya shukrani. Kwa hiyo nitataja majina kwa wale ambao wako hapa, basi nitaomba wasogee mbele waje wapokee cheti kwa Baba Askofu hapa. Cheti cha kwanza kilikuwa kimeandikwa cha usharika wa Pongwe. Mchungaji karibu. Cheti cha pili kilichopo mbele yangu cha Balozi Sele Kakele. Naomba Mr. Kejo karibu. Kuna cheti kingine cha mtaa wa Diary. Cha mtaa wa Diary.
Mama njoo pokee.
Cheti kinachofuata ni cha bosi wetu Kamanda Susan Kaganda. Karibu mama.
Cheti kingine kizito kabisa ni cha Dr. Vincent Mhada. Tupelekee. Mwinjilisti Vincent Mhada. Kinachofuata ni cheti cha ndugu yangu Emmanuel Rutagonya. Karibu sana.
Dada, umeniangusha. Yalipo mafanikio ya baba na wewe ulipaswa kuwepo.
Muhimu sana. Nafuata cheti cha Jeremia Mhada.
Kwa niaba yake mke wake apokee.
Kinafuata cha Isaac Mhada.
Isaac yuko nyuma kidogo. Isaac, tafadhali. Huyo Isaac ndio amechukua jina la babu yetu aliyemzaa Daktari Mhada pamoja na ndugu zake wote. Familia ya Daktari Mhada walizaliwa 8, wanaume 5 na wanawake 3.
Tunaomba Humphrey Mhada asogee mbele.
Humphrey Isaac, mpokelee Humphrey kwa niaba.
Kinafuata cheti cha Fred Lowassa. Naomba ndugu yangu Samuel Lukumai, karibu sana. Kinafuata cheti cha ndugu Robert Lowassa.
Kule nyumbani. Sasa iseme kwamba watu wasianze kula
Cheti cha ndugu Mudi Kambi.
maana kama asubuhi watu wameanza
Mudi Kambi iko kule nyuma. Mchukulie. Sawa. Na cheti cha Kumburu Sisal Plantation. Okay. Okay. Sawa sawa. Kuna cheti cha ndugu Joshua Haji Bishop. Bob, naomba mchukulie. Sama. Tuna cheti cha ndugu Tumaini, Dr. Tumaini Mhada. Karibu. Tunamalizia na cheti cha ndugu Elias Lukumai. Sam.
Elias Lukumai, naomba mpokelee kwa niaba.
Mchukulie. Sam. Baba Askofu, nikushukuru kwa zoezi hili, ndio tumaliza zoezi la vyeti. Asante sana, nashukuru. Nashukuru. Asante sana. Shukrani, asante.
Bwana asifiwe. Basi baada ya hapo nafikiri kutakuwa na matangazo, lakini kwa yetu wakati inaendelea kuimba, tutaomba tupishe hapa tukabadilishe mavazi kama utaratibu ulivyo. Tunaomba nafasi hapa kwa yetu, alafu naomba tusogee, msogee kidogo. Basi ombe kwa wakati mnaendelea, sisi tutatoka, na baada hapo mtapokea matangazo kutoka kwa mzee hapo.
Naomba kwa heshima tuinuke wakati baba askofu na wachungaji wakitoka mahali hapa.
Wameharibu uumbaji wa Mungu. Ajabu leo watu wameharibu uumbaji wa Mungu.
Unataka nini?
Unataka nini mbele za Mungu? Ewe mwanadamu, ni mauti au ni uzima? Chagua moja wapo.
Unataka nini?
Unataka nini mbele za Mungu? Ewe mwanadamu, ni mauti au ni uzima? Chagua moja wapo.
Bwana Yesu yeye,
Bwana Yesu akupe kitu gani ili ukubali?
wahubiri nao,
Wahubiri, wahubiri neno gani? Mpendwa uokoke.
waimbaji nasi,
Waimbaji tuimbe wimbo gani? Nawe upendezwe. Ushuhuda gani ushuhudiwe upate kuamini?
kwa hiyo mama
Jue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yote yatakavyokujia.
baba.
Asanteni.